Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Oktoba 1 ni siku inayotambulika kuwa siku ya wakongwe ulimwenguni. Ni siku iliyotengwa kuhamasisha jamii kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoathiri wakongwe katika jamii. Aidha, ni siku pia ya kutambua michango ya wakongwe kwenye masuala ya maendeleo katika jamii. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Clement Masombo akiwa Nyeri, ambapo amejumuika na wakongwe siku hii. Clement Masombo, karibu sana kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Iwapo unanipata kikamilifu, pengine utuambie hapo katika maeneo hayo wakongwe wanakumbuka vipi siku hii?
Shukran sana Wakesho, ikiwa siku ya kimataifa ya wakongwe duniani, bila shaka wakongwe katika kaunti ya Nyeri, wakongwe wamejumuika katika uwanja huu wa Dedan Kimathi Stadium ambapo wameamua kuadhimisha sikukuu ya leo. Lakini aliyewaleta hapa ni mwanadada mmoja ambaye anaitwa Purity Wanjiku, ambaye alianzisha shirika linaloshughulikia masuala ya wakongwe kote katika jamii, na haswa anatia mkazo sana katika kaunti ya Nyeri. Na ukiangalia hapa nyuma yangu ni wakongwe takriban 1000 hivi ambao wamefika hapa kuadhimisha siku ya leo, na nitakuwa tu nikizungumza na baadhi yao kusikiza, kupata maoni yao tu, watueleze maisha yako vipi pale nyumbani, ama ni pengine wangependa serikali wafanyie nini ili kuimarisha tu maisha yao. Lakini mwanzo nianze na mwanzilishi wa shirika hili ambaye ni Purity Wanjiku, atueleze maisha ya wakongwe kulingana naye kwa sasa anaona vipi. Je, serikali imewashughulikia vya kutosha katika maisha yao ama inatosheleza mahitaji yao kama ilivyoahidi hapo awali? Asante sana kwa kuungana nasi Wanjiku. Kwa upande wako unaona kama wakongwe, je, wamepewa huduma za kutosha na serikali kama inavyostahili?
The government has done its bit. The government of Uhuru Kenyatta has done its bit, but the system has failed. The government has failed Uhuru, and it has also failed the elderly. There's a Inua Jamii cash transfer of 70 plus, where elderly people are supposed to get 2,000 a month. And unfortunately, many have been struck off the payroll. Others actually were not registered, or they were registered and they're not getting the money. And when the social protection guys are asked, they are tossed between here and there. The banks are also complaining that the social protection is actually not giving the elderly money. So we have that problem. There is a great concern about the money for the elderly, and we are complaining about that.
Na siku kama hii Wanjiku, ukileta wazee pamoja hapa katika huu uwanja, ni nini ambacho wazee wanatarajia kupata kutoka kwako? Siku inapoisha, wazee watarajie nini kutoka kwako?
Now, today we are celebrating United Nations International Day for Older Persons. And what we are doing is that we have brought in old people, the elderly, hundreds of them, in fact, about 1,000 have come up out here with the theme, we are calling it the journey to age equality. That's the theme for today's event. And we are going to give them a bit of food they're going to eat, and all the donations of food that we have. I have gone begging from people, begged from potatoes to maize to beans to everything, to volunteers, to you guys. So literally, we are just going to celebrate old age and reminding people that the journey to age equality is that we are aging and we are getting there too. So basically, we are just celebrating the day, which we are doing for the 8th time since we started.
Shukran sana Wanjiku. Hebu nizungumze na huyu mzee pia atueleze. Mzee, tunaomba uanze na jina lako alafu tueleze wewe kama mzee ni changamoto gani ambazo unapitia pale nyumbani.
Sasa hii tabu ya mzee
Anza na jina lako mzee tafadhali.
Elijah Wachira, na mimi nikaa Kiawara hapa karibu na town. Sasa tabu yetu, mtu akizeeka ana matatizo mingi. Hii sasa ukienda unasikia miguu nauma, kwa maana ile saa ile mtu kijana anaweza yoyote. Sasa mimi hata kukimbia siwezi, kwa maana mwili na kwa shauri ya umri yangu, kwa maana sisi kama serikali inatupatia nini usaidizi ni mzuri.
Hivyo unaona ni kama serikali labda haijatilia mkazo katika ile kusaidia wazee kwenye jamii.
Haja kutia mkazo, kwa maana saa ingine wena jua kulia serikali nasema wapatio kila mwezi shilingi 20, na hiyo tunapatio. Lakini mahitaji mtu iko na bibi hiyo hawezi kutosha. Shilingi 20 kwa mwaka moja, 200 kwa mwaka moja.
Na mzee, kumekuwa na swala ambalo limejitokeza kwamba hizo pesa zinachukua muda mrefu sana kufika. We, kumekuwa na swala kwamba hizo pesa zinachelewa kufika. We kwa upande wako unaonaje?
Saa ingine chelewa ni tabu tu.
Kama mtu hapana iko na watoto wake, hata kufa na njaa.
Asante sana mzee. Hebu tuzungumze na mzee mmoja hapa pia ambaye, mzee, naomba tafadhali uvue kofia yako ndio tu picha iweze kuwa sawa. Asante. Haya, mzee, tuulize we kama mzee pale nyumbani ni changamoto gani ambazo unapitia katika maisha yako ya kila siku?
Changamoto ile naona ni pesa hii watu wazee huchelewa sana, na tunakaa tunagoja tu. Na unajua kitu ukiambiwa hii ni kama kitu serikali ilisema tupeo, wakakataa kutupatia kwa mwisho wa mwezi. Tunamaliza miezi 6, miezi 4, hata kama ni shilingi 2,000 ni mzuri kama inafika wakati ile na agizo.
Na mzee, kwa upande wako, je, unaona ni kama serikali labda inajaribu kuwasaidia nyinyi watu wazee wakongwe katika jamii? Kando na zile pesa ambazo serikali inawapa, huduma zingine mnazipataje nyinyi kama watu wazee? Kwa mfano, mkienda kwenye benki, mkienda hospitalini, mnapewa huduma haraka haraka kulingana na watu wengine ama mambo ni kama tu kawaida?
Hakuna ya kupewa haraka haraka, tunachelewa.
Hivyo basi, kwa upande wako ni nini ambacho ungependa serikali ifanye ili kuimarisha ama kurahisisha maisha wazee katika jamii?
Kutibu hii watu wazee kwa haraka.
Naam, shukran sana. Wakesho, umepata tu kusikia kutoka kwa baadhi ya wakongwe ambao wamefika hapa siku hii ya leo kuadhimisha siku ya wakongwe duniani, ambapo wakieleza tu changamoto ambazo wanapitia. Lakini hebu nijaribu kusonga hivi nione kama nitapata labda mmoja zaidi ambaye atatueleza changamoto ambazo wanapatia. Mzee, habari yako? Hebu njoo hapa kidogo tuzungumze mzee. Nataka utueleze, utuambie jina lako, naomba uvue kofia kwanza. Naomba utueleze jina lako alafu tuambie ni changamoto zipi ambazo we kama mzee unapitia pale nyumbani kwa maisha yako ya kila siku.
Huko nyumbani.
Yeah, nyumbani.
Nyumbani maisha yangu ni kukaa sasa, maana yake mimi hapa nafanya kazi leo. Kazi ni shida kwa miaka yangu. Sasa nakaa huko tu.
Na kuna pia taarifa ambazo zinaonyesha kwamba wazee wengi pale nyumbani wametelekezwa, watoto wao hawasaidii. Wewe kwa upande wako unaona kwamba uhusiano wako na watoto wako wanakusaidia kama mzee wao ama vipi?
Wanasaidia lakini hawako karibu. Iko mbali mbali kwa kutafuta kazi. Nasikia, lakini kunisaidia wananisaidia tu vile wanataka. Hatugombani.
Sawa sawa, asante. Na pia bila shaka kwa sababu ya usawa wa jinsia itanibidi nitafute labda nyanya mmoja tu ambaye pia anaweza tu tueleza changamoto ambazo yeye anapitia pale nyumbani kama kimaisha tu, atueleze anaishi vipi na watoto, labda maisha yake tu yakoje. Shosho, naomba usimame tafadhali tuzungumze kidogo kama utaweza tafadhali. Naam, asante asante. Shosho, unaweza kuja tuzungumze kidogo, tueleze changamoto ambazo unapitia pale nyumbani kimaisha ni vipi?
Sijui Kiswahili.
Naam, wengi hapa wanasema kwamba hawajui Kiswahili, ambayo labda hiyo ndio baadhi ya changamoto ambazo ziko huku wengi. Shosho, naomba uje tuzungumze kidogo tafadhali. Kuja kidogo mama. Kuja kidogo, kuja kidogo. Naam. Hizo ni changamoto tu ambazo tunapitia hapa. Wengi wao hawawezi kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili, lakini umesikia tu changamoto ambazo wao hupitia. Wengi wanasema kwamba zile pesa ambazo serikali inafaa kuwa ikiwapa ambazo ni shilingi 2,000 kila mwezi, mara nyingine zinachelewa sana kuwafikia, na hilo ni swala ambalo labda wangependa mbeleni serikali itilie mkazo sana kuhakikisha kwamba pesa hizo zinafika kwa wakati wa kesho.
Clement Masombo, tunafahamu fika kwamba nchini Kenya mkongwe ni mtu yeyote ambaye aliye na umri wa kuanzia miaka 65. Sijui kama kwa vyovyote vile wakongwe hao umeweza kuzungumza na wao, na pengine yule ambaye amekula chumvi zaidi ana umri wa miaka mingapi na yule mchanga zaidi ana umri wa miaka mingapi?
Na Wakesho hapa ni sijaweza kubaini haswa yule mchanga zaidi ana miaka mingapi, lakini kwa mkongwe zaidi ambaye yuko hapa ni tuna mkongwe mmoja ambaye ni wa miaka 93, 93. Hivyo huyo tu ndio mkongwe ambaye amefika hapa, mkongwe zaidi ambaye yuko hapa siku ya leo. Wengine mkongwe mchanga zaidi bado sijabaini umri wake wa kesho.
Bila shaka Clement Masombo, kwenye pitapita zako utakuwa unatufahamisha kwenye taarifa zetu zijazo, ambapo kumbuka mtazamaji, leo ni siku ya wakongwe duniani.
Na ndiposa hapa kwenye taarifa zetu za leo mashinani ni vyema kukumbusha swali letu la mtandao wa Twitter ambapo tumekuuliza, je, unadhani serikali imeshughulikia kikamilifu masuala ya wakongwe nchini? Unadhani serikali imeshughulikia kikamilifu